MKUU MPYA wa WILAYA ya TEMEKE jijini Dar es Salaam, Mwanahamisi Mukunda, amefanya ziara yake ya kwanza katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa TEMEKE, huku akiahidi kuhakikisha hospitali hiyo inaendelea kuimarika zaidi kihuduma. Wodi ya watoto na akina mama ndani ya hospitali hiyo ya TEMEKE imebahatika kuwa ya kwanza kutembelewa na mkuu huyo mpya wa wilaya hiyo.
Na mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu basi kwa baraka hii ambayo mmeipata ya kupata watoto wazuri, watoto wazuri, basi Mwenyezi Mungu afanyie wepesi watu wetu wapate afya njema mapema ili muweze kurejea nao wapi? Nyumbani. Mimi nafahamu fahari ya mama baada ya mahangaiko marefu ya miezi mingi, mwisho wa siku anatamani apakate nini? Apakate mtoto. Lakini niwaambie wanawake wenzangu, yule mwanamke mwenzetu namba 1 Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwenye maelekezo yake na msisitizo wake, hatamani hata mama mmoja apoteze kichanga chake. Sisi tunajua uchungu wa mwana hujua nani? Haujua mama, si ndio? Kwa hizi huduma mama anaendelea kuziboresha ili kila mwanamke anayepata ujauzito anapokuja kwenye hospitali zetu za serikali, basi tuhakikishe kwamba tunampatia huduma njema ili basi anapotoka aondoke akiwa salama yeye mwenyewe, lakini pia na mtoto wake. Sawa jamani? Naomba kuwatia moyo kuwa na mtoto mwenye chini uzito wala sio jambo, sio changamoto kubwa. TUNACHOOMBA ni AFYA NJEMA. Sawa? Najua hawa kesho na kesho kutwa hawa ndio madaktari. Hapo inawezekana umepakata Mheshimiwa Rais, inawezekana umepakata Mheshimiwa mkuu wa wilaya, umepakata Mheshimiwa daktari, umepakata meya, kila mmoja kapakata nani rehema mbalimbali hapo. Sawa ndugu zangu? Akiwa mdogo hivyo huwezi kujua, si ndio? Kwani mamangu mimi akati amenizaa alijua? Na huenda alinizaa njiti alijua?
Mara baada ya kutembelea wodi na maeneo mbalimbali ya hospitali, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Joseph Kimaro akataja baadhi ya changamoto zinazowakabili.
Umeona hapa tunajitahidi kutoa huduma za afya zilizo bora, dawa tunazo za kutosha, vifaa tiba vipo. Sasa eneo hili mheshimiwa, hospitali imejengwa miaka 51 iliyopita. Ilipokuwa inajengwa watu walikuwa ni wachache, labda 200,000 au 300,000. Leo hii mheshimiwa, tunahudumia takriban watu milioni 2. Kwa hiyo eneo tulionalo halitoshi tena. Kwa hiyo ni kilio chetu, tutakuja rasmi ofisini kwako kukuletea kilio hiki, tuongezewe maeneo ambayo yako mipakani kwetu ambayo yana uwezekano wa sisi kupatiwa kwa ajili ya kuboresha huduma hizi za afya. Kwa sababu mheshimiwa, sisi tuna madaktari hapa huku tano tumeandika 24, lakini waliohamia hivi karibuni waliomaliza shule tuna madaktari bingwa 28. Sasa tunataka tuongeze, tuanze kutoa huduma bingwa za mikojo, urology, anamaliza mwezi wa 3. Kwa hiyo mheshimiwa, eneo hili halitatosha kutoa huduma. Kwa haya maeneo yaliyomilikiwa na halmashauri ni serikali, na lengo la serikali ni kuboresha huduma za afya, na huduma za afya, watu wakiwa na afya bora ndio watu wana uwezo wa kupiga kura vizuri, ndio watu wenye uwezo wa kujenga uchumi wa Tanzania.
Baada ya kutega sikio, na hii ndiyo kauli ya mkuu wa wilaya ya TEMEKE Mwanahamisi Mukunda.
Nikushukuru sana mkurugenzi kwa hatua kubwa ambayo ameipiga kwa kweli. Na mimi nakumbuka miaka ya 2000 niliwahi kufika hapo hospitali ya TEMEKE kwa kuna ndugu yangu amelaza. Kwa kweli naona jitihada kubwa ambayo mnaifanya madaktari. Naiona jitihada kubwa ya uwekezaji mkubwa wa serikali kuu, lakini pia na wadau wetu ambao tumeshirikiana nao na wengine wako hapa wakiwemo Jai, wakiwemo na wengine wote ambao kwa kweli tumeungana Watanzania kuhakikisha kwamba afya zetu haipo mtu wa kututetea zaidi ya sisi wenyewe kuzitunza. Ndugu zangu, maunganiko haya ya wadau na sisi serikali na watumishi yanaonyesha utayari ambavyo hatutaki afya zetu zipate shida. Maanake mkiungana kwenye jambo lolote lazima mfanikiwe. Mimi nikwambie mkurugenzi wa hospitali, na sisi wa Tanzania tutaliweza kama tunaweza kuchangiana kwenye shughuli za mbalimbali za kijamii kama harusi. Nyie mnafahamu, ukiona harusi ya mwanao lazima ndugu zako wakushike mkono. Jambo la wanasema kidole kimoja kivunji chawa.
Tunafanikisha. Sasa iweje tushinde kuchangiana na kusaidiana kwenye kuhudumia afya zetu? Kwa sababu hatuwezi kufanya mambo ya kijamii kama afya zetu hazitakuwa nzuri. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, maana ya mfuko wa bima ya afya kwa wote, maana yake tunaambiwa kama tunaweza kuchangiana kwenye mambo ya kijamii, hatuwezi kushindwa kuchangiana kwenye mambo ya msingi hasa ya afya zetu ambazo ndio mtaji mkubwa. Tutakapoanza ndugu zangu, najua sisi wilaya ya Temeke tutakuwa wilaya mfano. Tukichangiana ndugu zangu, tukawa na mfuko wetu una fedha, utakapoumwa basi wewe hautakuwa na mawazo ya kuchukua mtaji wako uende kutibiwa. Utachukua kadi yako utakuja kwenye matibabu. Na mimi niwahakikishie ndugu zangu, serikali tunaendelea kufanya uwekezaji mkubwa kwenye afya. Na sisi kwa ujumla serikali tunasema kwamba tunataka Tanzania iwe center au hub ya matibabu. Yaani hapa kwa nchi zetu jirani upande wa SADC na East Africa, watu waje wajifunze Tanzania ni kitovu cha amani. Basi waje wajifunze Tanzania tulivyoweza kushikamana na kuungana kusaidiana kwenye mambo yetu ya msingi.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.